Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji, tumekutana katika kipindi cha Maisha Clinic. Hivyo basi karibu sana, tuambatane pamoja hadi tamati ya kipindi hiki. Nikukumbushe tu kama wewe ndio mtazamaji wetu mpya. Kipindi cha Maisha Clinic ni kipindi ambacho kinahusu swala zima la saikolojia ya binadamu na masuala yanayohusu swala zima la afya ya akili. Hivyo basi karibu sana, tuambatane pamoja katika kipindi hiki. Mimi ni Anet Nyoni na siku hii ya leo niko na Dr. Nkwabi Sabasaba ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya saikolojia ya binadamu. Niko naye hapa ndani tukizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na saikolojia na swala ya afya ya akili. Na nikukumbushe pia kama wewe pia ni mtazamaji wetu mpya, fahamu ya kwamba pia Dr. Nkwabi Sabasaba ni naweza kusema ndio mwasisi hasa ambaye tumekuwa tukisafiri pamoja katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Tulikuwa naye katika vipindi kadha wa kadha huko nyuma, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale, basi hii leo hatimaye tena tuko naye katika kipindi cha Maisha Clinic. Dokta, kipindi kimekumisi na mimi nimekumisi.
Nashukuru sana, nashukuru na mimi nimemisi sana kuwepo kwenye darasa hili.
Yani tumekumisi kwenye darasa hili.
Naam.
Hey, yani maswali yalikuwa mengi jamani. Dokta iko wapi?
Naam.
Nini? Japo tunashukuru pia Mungu.
Okay. Ya.
Najua majukumu mengine huko nje yanakuhitaji.
Ya. Ni kweli.
Yote kwa yote, lakini pia bado darasa liliendelea.
Basi mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kurejea darasani.
Na wewe najua pia na wewe pia japo ulikuwa kuna majukumu lakini bado ulikuwa unaangalia kipindi kinakwenda, ulikuwa unajifunza vitu vingi.
Nilikuwa naangalia na nilikuwa najifunza mambo mbalimbali, lakini bado kuna watu walikuwa wanajaribu kunitafuta kupata ushauri kwamba walisikiza kipindi fulani, wanadhani kwamba wanaweza kupata msaada mwingine.
Ndio. Yes.
Basi niliendelea kuwasaidia.
Sawa sawa, karibu sana.
Naam. Nashukuru sana.
Na mtazamaji, siku hii ya leo pamoja na dokta hapa, kitu ambacho tutakwenda kuangalia ni swala zima la namna ambavyo mawazo sasa yanaweza kuwa halisia. Namna gani ambavyo mawazo yako yanaweza kufanyika kuwa kitu halisia, yani kile ambacho unakiwaza namna gani kinaweza kubadilika na kuwa halisia. Hicho ndicho ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba hapa. Pengine dakta, tukianza kwa kufahamu tunapozungumzia neno mawazo hasa maanake nini? Mawazo, kwa sababu tunazungumza mawazo na mawazo hivyo, mawazo hasa kwa maana, kwa tafsiri.
Kwa tafsiri mawazo ni tuseme ni nishati. Nishati maanake ni kitu ambacho ni nguvu au ni mzigo. Unaweza ukawa mzigo mzuri au mzigo mbaya, lakini mzigo huu unakaa katika mfumo wetu wa akili. Kwa hiyo tunasema kwamba mtu anaposema nina mawazo, maanake kwamba kuna kitu kiko ndani ya akili yake au kiko katika mtazamo wake. Kwa hiyo mawazo ni nishati, yana uzito fulani. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anasema nimewaza sana mpaka kichwa kinauma. Ni sawa sana kusema nilibeba gunia la mahindi mpaka nikachoka. Kwa sababu mawazo ni mzigo unaobebeka kwenye mfumo wa akili zetu. Lakini mizigo mingine ambayo tunaweza tukaibeba kupitia mwili nayo ni mizigo. Huu utofauti wa mzigo wa kawaida ambao unashikika na ule mzigo usioshikika, yani mawazo, vyote vinafanana, vina matokeo sawa kwenye mwili na kwenye akili. Naam.
Na kwa nini muhimu kwanza kuizungumzia mada hii? Yaani kwa nini ni muhimu?
Ni muhimu kwa sababu binadamu pekee ndiye ana mawazo, ndiye anayeweza kuwaza. Ukimkaripia binadamu, ukimchokoza au ukimfurahisha, unaona anafurahi. Na akishafurahi unaona anafanya vitendo fulani. Kwa ina maana kumbe mawazo husababisha vitendo vitokee, vitendo vizuri au vibaya. Kwa mfano mtu ukimkera, ukimuudhi, anakuwa na hasira. Hii hasira tunasema kwamba mawazo yake ni machungu. Kwa hiyo kuna mawazo machungu na mazuri.
Na mawazo.
Mawazo machungu ni pamoja na hofu, ni pamoja na hasira, wasiwasi, lakini chuki, wivu, yote tunasema haya ni mawazo. Haya yanakuwa sasa ndani ya akili yangu, yanaweza kuleta matokeo baadaye. Sasa kwa sababu haya mawazo hayaonekani, lakini matokeo yake yanaonekana. Sisi tunachoangalia matokeo, kwamba baada ya huyu mtu kuwa na hofu kwa muda mrefu, baada ya huyu mtu kuwa na wasiwasi au na furaha, tuliona amebadilika. Alipokuwa na hofu tumeona kila siku ana hasira, tumeona kila siku anakonda, kinga yake ya mwili imeshuka. Unaona yale hayo ni matokeo. Kinachotusukuma kwenye mada hii ni kwamba yale matokeo ya mawazo tuyajue kila mmoja wetu kwamba haya matokeo yanatuathiri vipi sisi. Kwa sababu hata matokeo ya maisha yetu yanatokana na mawazo uliyokuwa nayo. Nina simu ya mkononi hii, Ni kwa sababu nilikuwa nawaza niwe na simu. Nilianza kuwaza, haikutokea hivi, lakini baadaye iko mkononi, naweka mfukoni na kadhalika.
Ndiyo.
Lakini ilikuwa ni wazo mara kwanza. Kwa kumbe mawazo ni muhimu sana kuyajua. Na tutayaona baadaye kuna mawazo ambayo ni machungu kama nilivyosema na mawazo ambayo ni mazuri.
Ni mazuri.
Kwa mfano ukiwa na furaha, ukiwa unawaza mambo mazuri, mwisho wa siku haya mambo mazuri yanabadilika, unaanza kuyashika mkononi. Yalikuwa kwenye kichwa, lakini sasa unaweza ukayashika mkononi na ukafurahi, unaanza kufurahia na kwa sababu umepata matokeo mazuri, lakini yanatokana na mawazo.
Mawazo. Awali wakati unajenga msingi, ulizungumzia namna ambavyo mawazo haya yanaweza pengine wakati mwingine akamsababishia mtu magonjwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa namna gani pengine huyu binadamu ambaye hatuwezi kwanza kuepukana na mawazo, pengine kutokana na pilika pilika za maisha ya kila siku na vitu vingine kama yani mawazo hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema tunaepukana nayo. Sasa namna gani itaweza kumsaidia huyu mtu ili aweze kuondokana na hayo magonjwa yaambatanayo na mawazo?
Kwanza kitu cha msingi ni lazima tujue mawazo. Tumezoea kuyatamka tu mawazo, nina mawazo bwana. Mtu anasema nina mawazo, ngoja niende ni kwenye viti virefu, unaona, nikaondoe mawazo, unaona. Lakini hatujui haya mawazo. Ndio maana watu wanaokuja kwenye meza ya ushauri, unapoanza kumshauri unaona kabisa huyu mtu huwa halali.
Ndio.
Akienda kitandani anaanza kuwaza tena, anaitisha mawazo machungu ya zamani. Anaanza kuleta kumbukumbu za zamani alivyowahi kufanyiwa au alivyowahi kuwa katika hali fulani. Sasa mwisho wa siku zinaanza kumuumiza, usingizi hautokei mpaka asubuhi. Kwa hali hiyo sasa tunapojifunza, kwanza tuangalie mawazo haya. Kwa nini huwa yanabadilika? Yanabadilika na kuwa vitu vibaya. Tukishaelewa tu hiyo kwamba mawazo natakiwa ni yatawale, nataka nichague aina ya mawazo nitakayokuwa nayo kusudi niwe salama. Maana kumbe nikichagua mawazo haya hapa, pengine ni mawazo machungu, mwisho wa siku nitakuwa sio salama. Nikichagua mawazo mazuri, kwa mfano, chagua kujiamini. Kwa hiyo unaanza kuwaza kwamba mimi najiamini, unajiona, yani unawaza kushinda shinda tu, kushinda shinda, sio kufeli feli. Ukianza kuwaza kushinda shinda tayari unashangaa msongo, kama ni msongo wa mawazo, maumivu machungu hayakuumizi tena.
Ushindi unakuja
Kuna watu wanawaza kwamba kesho itakuwa mbaya sana. Wanawaza kwamba kesi iliyoko mahakamani naenda kushindwa. Kwa nini? Sina hela. Lakini kuna mtu ana hela, unaona, anawaza kushinda na unashangaa kweli anaibuka kidedea.
na anashinda.
Lakini ni kwa sababu kule mwanzoni alikuwa amehosti, alikuwa amehifadhi mawazo chanya kuhusu yeye. Kwa hiyo namna ya kumsaidia mtu ni kuchagua, chagua mawazo. Na leo tutajaribu kujikita kuangalia haya mawazo, kwa sababu watu wengi wametuambia kwamba daktari anasema eti mawazo yanabadilika. Aliposema eti ninapokuwa na mawazo ya hasira hasira, mwisho wa siku yananifanya niwe mgonjwa. Kivipi? Sasa ndio mada ambayo tunaenda kuangalia jinsi mawazo yanavyoweza kubadilika.
Angalia hiyo.
Ulikuwa umekalisha wazo na waza sijui tumbo langu naona kama mwisho, nani basi nitaenda kupata vidonda vya tumbo, nitaenda kupata vidonda vya tumbo. Unawaza kila siku. Mwisho wa siku unaanza kuona vichomi, unaanza kusikia hali sio nzuri. Mwisho wa siku unaanza kweli nilivyokuwa nawaza kwamba nitapata vidonda vya tumbo inaanza kutokea. Unaanza kujawa hofu. Ukianza kujaa hofu ina maana tayari umepata mawazo ya hofu. Sasa mwisho wa siku mawazo ya hofu yanapalilia au yanatia nguvu ule ugonjwa na ugonjwa unastawi vizuri sana. Mwisho wa siku tunakusikia kwa Muhimbili umelazwa.
Ndio. Haya, pengine sasa kwa kutumia mifano halisi unaweza sasa tuelezee namna ambavyo mawazo haya sasa yanaweza kugeuka kuwa kitu halisia.
Kama nilivyosema, mawazo ni nishati au ni nguvu ambayo kimsingi iko katika mfumo wa umeme.
Ndio.
Ninapokuwa ninawaza, ninapokuwa nimekaa tu nimenyamaza kimya, yani nimekodoa macho tu wala siwazi chochote, bado ninakuwa na mawazo madogo sana. Na yale yanapimika, unaweza ukayapima kwenye mashine.
Ndio.
Kwa mfano kuna mashine inaitwa electroencephalogram mashine, unaweza ukayapima ukapata yana 10 mpaka 15 milivolti. Lakini nikianza kuwaza sasa hiki kikombe sijui nini, simu yangu hivi nani ameweka pale, nani simu yangu nani alichukua simu, yana nawaza sana, si nani ameichukua, si niliweka wapi?
Ndio ukitafakari.
Ukianza kuwaza hivyo tayari yale mawazo, ule mawazo yanaongezeka, maana umeanza kutafakari zaidi kwamba umesahau simu ilikuwa wapi. Ukiyapima kwenye mashine yale mawazo unaona yameongezeka voltage, yanakuwa na volti 3 ambayo inaweza kashtua. Ukiweka kwenye nani, kwenye mwili unaona inakushtua kama umeme. Sasa yanakwenda zaidi ukianza kuwa na malengo sasa.
Nina lengo mwaka huu nataka kuoa au kuolewa. Sasa unaanza kufikiri lile lengo. Ukianza kulitilia maanani, unaona hata mwenyewe linaanza kukuyumbisha lile lengo. Ukiona umeanza kuyumba, maana yake kwamba lile lengo, yani wazo la lengo limeongezeka voltage, linakwenda mpaka 190 volts, ambao ni sawa na umeme wa kuwasha simu au karibia kuwasha simu. Kwa hiyo mawazo yetu ni nishati. Kwa hiyo unapowaza ni kwamba ile nishati inatoka. Ndio maana ile mashine ukivalishwa nani kwenye kichwa alafu kaunganisha kwenye kompyuta unaanza kuona yale mawazo, lakini yako katika mfumo wa umeme. Kwa hali hiyo yale mawazo unapowaza yanaondoka. Kwa mfano nakuwazia wewe uko Mbeya huko kwa sasa hivi au uko mkoa wowote, yale mawazo kwa sababu ni umeme, unaanza kujisikia nashangaa bado unanipigia simu. Tuliachana muda mrefu hatujawahi kuonana, lakini hivi ngoja nimpigie, afu na kuambia unasikia? Wakati nilikuwa nakuwaza.
Mara nyingi inatokea hiyo, unakuta unamfikiria mtu alafu huyo mtu anakupigia au unaona ujumbe wake kwenye simu unaingia, au wewe unapompigia anakuambia yaani sasa hivi nimetoka kukufikiria.
Inatokea. Na kwa hiyo mawazo ni umeme kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ina maana kwamba mawazo hayo unapomwaza mtu ina maana nayaelekeza kwa yule mtu. Ni sasa tunapopiga simu ni kwamba hujui unayempigia hujui yuko wapi. Lakini simu inajua. Ukianza kuweka tu namba inapiga, uko wapi bwana? Niko Mbeya au niko Tabora. Simu imetambua. Kwa hiyo sisi tunapowaza, hata unawazia kitu ambacho hujui kiko wapi, tayari yale mawimbi ya mawazo yangu yataenda kwenye kile kitu. Ukiwaza kwamba utataka uwe na maisha fulani, yale maisha utayapata. Ukiwaza kwamba utakwama, yale mawazo yale maisha utakwama kweli. Kwa sababu umeme huu wa mawazo yetu unaenda kwenye kile kitu unachokiwaza, kinavutwa kwako, kinakuja na hatimaye kinakuwa halisia.
Yes.
Kwa hiyo kuna mifano mingi sana ambayo tunaweza tukaiangalia. Tuanze tu katika mifano ya kawaida kwamba haya mawazo yanabadilikaje kuwa nani, kuwa kitu halisi.
Vitu halisia.
Yanabadilika kuwa kitu halisi. Kuna jaribio moja lilifanyika katika chuo kikuu kimoja, walichukua wanaume watatu wakapimwa afya yao ili kuona kama mmoja labda na afya mbaya na nini na nini, ikaonekana wote walikuwa wako vizuri, na walipima mapigo ya moyo, walipima moyo, walipima vidonda vya tumbo na mambo mengine yote ambayo yanaweza kuzorotesha nguvu. Baada ya kupima wakapelekwa kwenye mashine moja ambayo inaitwa ni mashine moja ambayo ilikuwa inapima nguvu, inapima nguvu na squeeze zile nani mikono yako na squeeze kwenye ile mashine, mtu mwingine kwa juu na mwingine katikati na mwingine chini yake. Mkibonyeza kwa nguvu ile mashine, ile mashine ilikuwa inasoma kiwango cha nguvu ambacho kimegandamiza pale. Ile mashine ilisoma kwa wastani kwamba wale watu walikuwa wamegandamiza pale kwa kiwango cha kilogramu 43 kwa wastani. Wale wanaume wakachukuliwa wakapelekwa wodini baada ya kuwa kipimo kimechukuliwa kwamba wote wamegandamiza pale kwa 43 kilogramu. Wakapelekwa wodini. Kule wodini, ukishafika wodini maana ni mahali ambapo wanakaa watu ambao wana afya sio nzuri, na mara nyingi na wewe ukishafika pale unakuwa mnyonge, una uwezo kaanza kupiga makelele kwa sababu unajua kabisa hapa ni watu. Wale watu wakapewa vitanda, kila mmoja akalala sehemu yake, akaambiwa kwamba wafanye maigizo, watie mawazo kwamba wao ni wanyonge. Yaani ujione ukiwa kitandani pale, ujione na uliwekewa mashuka yale ya hospitalini, limeandikwa jina la hospitali, alafu naambiwa kwamba igiza wewe ni mnyonge, huna nguvu, unaumwa, ni wa kugeuza.
Unaumwa.
Ikiwezekana wewe unajaribu kama unataka kuchukua kikombe pembeni ya unashindwa.
Unashindwa.
Wakafanya hivyo kwa dakika 30, wakarudia tena, wakarudia tena. Walipopelekwa kwenye ile mashine kuisqueeze tena, walipojaribu squeeze kwa nguvu zao zote kama walivyofanya mara ya kwanza, ile mashine ilisoma 13 kilogramu kwa wastani. Kwa kutoka 43 ikaja 13 kilogramu kwa wastani.
43.
Basi wale watu wakachukuliwa, madaktari wakachukua rekodi, wakaondoka nao kwenda gym. Gym ni sehemu ambayo ni ya kufanya mazoezi. Ukifika pale hata ukipiga kelele, kwa sababu unajua watu, kila mtu yuko busy na kila mtu ana afya nzuri. Kwa hiyo ile attitude na ule mtazamo wako unaruhusu kwamba una nguvu. Pale wakaambiwa wafikirie kwamba wana nguvu. Yaani wakapandikizwa mawazo. Mara ya kwanza walipandikizwa mawazo hospitalini kwamba ni wadhaifu.
Wako dhaifu.
Wakaambiwa wapandikize mawazo kwamba wana nguvu. Yaani jaribu kama unaota, unajiona kama unang'oa mti mkubwa, unasukuma ukuta wa zege, unanyanyua gari juu na kulirudisha. Yaani hiyo jaribu kufanya imagination, yani uweke picha, taswira ya kitu kama hicho.
Kwenye kuwaza inawezekana. Inawezekana kutenda inaweza isiwezekane wakati huo, lakini kuwaza unaweza ukajiona ufanye.
Fikiria kusukuma ukuta wa zege.
Ya, wakafanya hivyo kwa muda kadhaa, dakika 30, wakarudia tena, wakapelekwa tena kwenye grip meter. Ile mashine ilikuwa inaitwa grip meter. Wakaigrip tena kama walivyofanya mara ya kwanza na ya pili kwa nguvu zao zote. Ikumbuke kwenye zoezi la kwanza na la pili na hili la mwisho waliambiwa kugandamiza kwa nguvu zote. Wewe unagandamiza kwa nguvu zote ile mashine. Mwingine juu, mwingine katikati, mwingine kwa nguvu zote mpaka umalize. Walipogandamiza kwa nguvu zao zote ikasoma 62.9 kilogramu kwa wastani. Kwa hiyo kutoka walipokuwa wodini ilikuwa inasoma 13, lakini sasa inasoma 62.9 kilogramu.
13. 60.
Kwa hiyo ni kama imeongezeka kama 50 kilogramu, ni kama 49 hivi. Sasa swali linakuja hivi, waliposema ni wadhaifu, waligandamiza ile mashine ikasoma 13 kutoka 43 kabla hawajaanza kufanya zoezi ikashuka mpaka 13. Hizo nguvu zilienda wapi? Kwa hiyo mashine imedetect, imegundua mapungufu tayari. Kuna mabadiliko tayari. Unaposema mimi ni mdhaifu, kuna matokeo tumeona kwenye mashine yetu, imesoma kutoka 43 mpaka 13 umepoteza kilogramu kama uwezo wa ku squeeze kwa 30.
Wa squeeze.
Lakini walipotoka pale wakaenda kwenye mashine, walipoenda kwenye gym, wakaambiwa kutia taswira hizo, walipokandamiza kwa nguvu zao zote, ile mashine ilisoma kiwango kingine tofauti cha juu zaidi.
Cha juu.
Sasa hizo nguvu zilitoka wapi? Sasa utaona kwamba mawazo waliopandikizwa mara ya kwanza yalidhoofisha. Kuna sehemu ya ubongo wetu ambayo huwa inasubiri ufanye maamuzi, unataka nini? Ukisema kwamba siwezi, ile sehemu inazima uwezekano wewe wa kukuwekea nishati ili uweze kuwa na nguvu ya kukabili jambo lilopo. Ukisema niko tayari kukabili, ile sehemu ya ubongo inaruhusu uwe na nguvu nyingi za kuweza kukabiliana. Kwa hiyo mawazo yetu yanazalisha au yanaweza kazoofisha. Kwa hiyo huu ni mfano wa kimaabara ambao tayari tunaweza uko tayari wataalamu wameshapata ufumbuzi kwamba mawazo yetu yana matokeo. Kwa matokeo tumeyaona. Lakini katika hali ya kawaida unaweza kukuta kwa mfano miili yetu, miili yetu na uwezo wetu ni nishati. Hata mwili wangu mimi ni nishati. Kwa mfano ukiwa mnene unaanza kuona kila kitu kama kiko mbali. Ukiwa mnene unaona kwamba kwenda mahala fulani mbali sana. Lakini ukiwa mwembamba, yani kwenda mahala fulani kwako inakuwa ni rahisi. Sasa ule umbali anaouona mtu ambaye ni mnene na ule umbali anaoona mtu wa kawaida ni ule ule, lakini wanaona tofauti, unaona? Kwa sababu ya ile mwili umemfanya aone, kwa umetengeneza mtazamo. Kwa mfano ukiwa umeshikilia labda umeshikilia mti mrefu, yani unaanza kuona vitu vilivyoko mbali na wewe kama viko karibu. Ukichukua mti mrefu, kwa sababu unaweza ukasogeza.
Ukavisogeza.
Kwa hiyo unakuwa una wasiwasi. Unaona chupa kama iko kule unaweza ukaisogeza, kwa sababu kuna profesa mmoja alikuwa anapenda kutumia mfano huu kwa kuambia wanafunzi hasa wanaochukua mambo ya kuzungumza kwenye hadhara kwamba ukipata hofu chukua kalamu. Unaweza kuchukua kalamu, shikilia mkononi. Ukishachukua kalamu unaanza kuona kabisa hata ile hofu inapotea. Kwa nini?
Kwa kuishika tu.
Ni kwa sababu kwa kushika kalamu. Au kitu chochote unashikilia huku naongea na watu wako maelfu. Ni kwa sababu ni kwamba ubongo wako unakuambia hii kalamu umeegemea. Hauko peke yako. Kwa hiyo unapokuwa na fimbo ndefu ni kwamba unakuwa unaona kitu kiko karibu, japo kuwa kimsingi kiko mbali. Kwa hiyo huu ni mtazamo, mawazo yetu yanazalisha hisia hizo. Yaani mawazo yetu yanaweza kutengeneza umbali ambao tunaona ni mrefu, ukawa ni mfupi, lakini kimawazo tu, lakini umbali uko pale pale. Kwa hiyo hiyo inaweza kanani. Ukiwa pia umebeba mzigo mkubwa, kwa mfano unateremka kwenye mteremko, umebeba begi na lizito mgongoni, unaanza kuona ule mteremko ni mkali mno. Lakini kama hauna mzigo unaona ni mteremko wa kawaida. Kwa nini? Ule ukali wa mteremko sio ule ambao ukiwa haujabeba mzigo.
Mzigo.
Hii ni kwa sababu ubongo wetu unabadilisha, yani yale mawazo kwamba na mzigo yanaufanya ule mlima uwe na ukali, yani uwe na mteremko mkali, wakati sivyo. Unaona? Kwa hiyo miili yetu pia inaweza ikatufanya tuone kwamba Tuwe na mawazo ambayo mawazo yanaleta matokeo hayo. Kwa hiyo mtu anaweza akaona huu ni mteremko mkali na kweli akawahi. Kwa hiyo ukitaka kuwahi kushuka chini, beba mzigo. Kwa sababu utauona mteremko ni, unaweza ukashangaa yule mtu ambaye hana mzigo unamwacha.
Unamwacha.
Kwa sababu unaona mteremko unakuwa ni mkali sana. Kwa hiyo hiyo ni namna mawazo yanavyoweza kubadilika na kuwa uhalisia.
Uhalisia.
Japokuwa ule uhalisia tunaweza tukauona tu sisi kulingana na hali tuliyokuwa nayo, lakini kimsingi mtu mwingine anaweza kaona kwa namna nyingine. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine namna ya kwanza. Namna ya pili tunasema kwamba utambuzi wa miili yetu huathiri mfumo wetu wa namna tunavyowaza. Ule utambuzi. Kwa mfano, nikitambua kwamba kesi hii nimeshindwa na ninakwenda kukaa miaka jela miaka 10, na anasema kabisa kwamba nisipopata milioni 100 jela ya miaka 10. Sasa mwili wangu unapata nguvu ya ziada. Yaani bila wewe kufikiri tayari mwili umeshatambua kwamba una kitu. Kwanza utaanza kuhangaika, hujawahi katika maisha yako kupata milioni 100, na ungeweza kwenda kaburini bila kupata hiyo 100, ukashangaa ukaipata. Kwa huu ni mwili umefanya hiyo. Lakini kwa nini mwili umefanya hivyo? Kwamba umefanya juhudi isiyo ya kawaida. Umefanya hivyo kwa sababu tumepata mawazo kwamba nitakwenda jela miaka 10. Ili kujiepusha na jela natakiwa nipate milioni 100. Na hiyo milioni 100 ukoo mzima mjawahi kupata tangu mwanze kuzaliwa. Lakini leo umekuja kuipata, lakini kwa ajili ya kujiokoa na jambo fulani. Kwa hiyo miili yetu na utambuzi inaelewa kwamba kuna jambo fulani. Unaona hayo ni matokeo halisi.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukajipa pia shinikizo kwamba mwaka huu nataka nipate kitu fulani. Nataka nijenge gorofa. Unajipa masharti. Kwa sababu hayo mawazo yatashinikiza mwili. Na mwili ukishatambua, na ndio maana kuna watu wengine wanapenda kutumia kanuni hii, anaweza kaenda hata kanisani au msikitini akasema jamani, anasoma karatasi yake, jamani waumini wenzangu, mwaka huu nataka nijenge gorofa. Alafu anakaa kwenye nyumba ya kupanga. Sasa anapofanya hivyo ina maana kwamba anatengeneza pressure, anatengeneza shinikizo kwamba hawa watu nimewaahidi, itakuwaje?
Nimeshawaahidi.
Na kweli mwaka ukiishi hujafanya chochote unahama mji. Kwa aibu tu.
Hauna ama mtaa pale ulipokuwa unakaa.
Unahama. Lakini ukiamua kubaki kwenye msimamo unashangaa utafanya kitu fulani. Hata usipojenga hilo unakuta umejenga mahala fulani. Jamani, pamoja na kwamba unaenda kuambia jamani, lakini nimejenga kuna kitu hiki.
Pamoja na kwamba nilisema ghorofa lakini nimefanikiwa hiki.
Kwa hiyo unajitengenezea. Kwa miili yetu inatambua. Inatambua yale mawazo ya shinikizo yakipelekwa kwenye mwili, mwili unafanya kwa vitendo. Mwili unafanya jitihada ambayo ni ya hali ya kawaida sana kuweza kukufanya uweze kufika mbali sana. Lakini mfano mwingine ni kwamba tunapokuwa tumezungukwa na watu, huwa vitu vinaonekana ni kama vyepesi. Ukiwa peke yako unaona mambo yote hayaendi. Tukizungukwa na watu, kwa nini tunaona vitu ni vyepesi? Ina maana kuna mawazo. Ninapokaa na watu pale, ninavyowawazia wale watu, na wawazia kana kwamba watanisaidia, hata hawana mkono wote wa kunisaidia, lakini nawaza kwamba watanisaidia. Ukisafiri safari ndefu ukiwa peke yako hautafika, lakini mkiwa wengi unashangaa tu, ba, umeshafika tayari.
Nimefika.
Hayo ni mawazo yetu yanavyozalisha uhalisia. Na ni kweli unakuta kabisa mtu anafanya kazi fulani, kazi ni ngumu, lakini amezungukwa na watu, unaona anaenda vizuri. Kuna bosi moja katika mahala fulani kuna simuliwa, yeye akitaka afanye kazi anaita tu mtu, bwana hebu njoo nani, njoo ofisini kwangu. Akishafika pale ofisini yule mtu, basi ndiye anaanza kufanya kazi kwa anaongea, bwana anajua, anachapa mwisho, anachapa mambo mengi. Lakini akiwa peke yake anaanza kusinzia.
Anaanza kusinzia.
Kwa akizungukwa na watu pale, yani tayari anapata, tunayaona uhalisia wa kazi yake unafanyika kwa haraka.
Anapata ile
Kwa hiyo watu wana mchango fulani ambao ni muhimu sana katika kutubadilisha mawazo yetu ili yale tunayoyatenda yaweze kufanikiwa.
mawazo yetu.
Lakini pia namna nyingine ya kuona kwamba namna gani mawazo yetu yanaweza kubadilika kuwa uhalisia au vitu ni pale ambapo tunasema kwamba nikiwa na uchungu au nikiwa nawaza vibaya, nitaanza kuona hata vitu vingine viko vibaya.
Haya,
Ukiwa na mawazo mabaya au kama umekasirika, utaanza kuona vitu vyote havifai.
tafuta vitu vibaya pia. Vibaya.
Na ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye ana msongo wa mawazo, mtu ambaye ana hofu, mtu ambaye ana wasiwasi, ana wivu, haya tunasema ni mawazo, tunasema kwamba ni mawazo ya uchungu. Ni mawazo kimsingi sio mazuri, ila yapo. Ukiyaendeleza kuyakalisha kwenye ubongo ni kwamba utaanza kuona kila kitu hakifai. Na ndio maana ukiangalia wagonjwa wengi ambao wanapata magonjwa kama ya sonona, magonjwa ya afya akili, wanachukia hata kazi yao. Yeye mwenyewe anajichukia. Kuna dada moja yeye ulikuwa ukimuuzi, anachukua wembe anajichanja, akishaona damu tayari anapona. Anasema basi hasira yangu imeisha, ila nitamfanyia vitu mbaya huyu. Kwa akijichanja akiona damu tayari anaona hasira zake zimeisha.
Hasira imeisha.
Unaona namna ubongo wetu unavyoweza kuzalisha. Umemwekea hasira, lakini hasira yake imetengeneza kitendo cha kuchana ngozi yake. Na kuna wengine wanaweza asichane ngozi yake, asijichome kitu fulani, akipata hasira anaweza akafanya kitu fulani, akamwagia, akawekea hata sumu, akachoma nyumba, akaharibu mashamba, akaharibu kila kitu, kwa sababu yale mawazo yake yanampelekea kufanya matukio ambayo yanafanana na yale mawazo.
Fujo tu.
Kimsingi mawazo yetu yawe chanya, yawe hasi, yanabadilika na kuwa kitu halisi. Inaweza ikawa vitendo ama inaweza ikawa tabia. Na tabia zetu zinatokana na yale mawazo yetu.
Mawazo yetu. Haya, tabia zetu zinatokana na mawazo yetu, yakiwa chanya ama yakiwa hasi, basi kuna kitu halisia kinatengenezwa kutokana na kile ambacho unakiwaza. Mtazamaji, mara hii tuende tukapate mapumziko mafupi, punde tu tutarejea. Kumbuka kipindi ni Maisha Clinic, mimi ni Anet Nyoni na niko na Dr. Nkwabi Sabasaba. Na mtazamaji, tumerejea mara baada ya mapumziko hayo mafupi. Kumbuka kipindi ni Maisha Clinic, Anet Nyoni pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba, na hii leo tunaangazia kuhusiana na swala zima namna ambavyo mawazo yanaweza kubadilika na kuwa vitu halisia. Namna ambavyo kile ambacho unawaza namna gani basi kinaweza kubadilika na kuwa kitu halisia. Sasa hapo pia jitafakari, unawaza nini? Unafikiri nini?
Naam.
Kuna maandiko anasema unawaza nini juu ya Bwana?
Naam.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo inavyo. Naam.
Kwa hata maandiko na yenyewe pia wakati mwingine huku yanakuwa yanatukumbusha kile ambacho tunakiwaza, tunawaza nini juu ya Mungu huyu ambaye tunamwabudu, lakini naona nini nafsini mwangu.
Naam.
Kile ambacho tunakiona nafsini mwangu ndio hicho ambacho kinakuja kutokea katika maisha. Pengine sasa mawazo mabaya ama mazuri yana matokeo gani pindi mtu yanapobadilikia?
Tunaona yale mawazo mazuri, ninaweza nikatoa mfano tu kwamba mawazo mazuri yana faida gani. Kwa mfano unapokuwa unawaza, unahofia maisha yako, ni kwamba lazima italeta matokeo fulani. Kuna mgonjwa mmoja ambaye kimsingi alikuwa ana kansa na alikuwa hospitali kwa muda mrefu sana, lakini akaambiwa kwamba ukiwa na mawazo mazuri inaweza kapelekea kupona. Sasa kwa muda mrefu alianza kumwomba daktari kwamba naomba nitoke wodini nikatafute furaha. Kwa sababu nimeona dawa zako siponi mimi. Kwa hiyo nikatafute furaha mahala fulani.
Furaha.
Daktari kwa muda mrefu, kwa sababu ilikuwa ni Ulaya kule. Sasa wale wenzetu kidogo wanafanya utafiti. Hebu ngoja tumruhusu tuone inakuwaje. Katika hali yake ambayo ilikuwa sio ya kawaida, yule mgonjwa aliruhusiwa akaondoka, lakini hakwenda nyumbani. Akaenda kwenye hoteli fulani, akapata chumba chake, lakini aliagiza aletewe CD za miziki ambayo anaipenda. Kwa hiyo akakaa kwenye chumba kile akawa anaweka akipendacho, yani roho inapenda.
Kitu ambacho roho, kuna kitu roho inapenda.
Na kwa hiyo maana alikuwa anapandikiza mawazo mazuri, mawazo ya kufurahi.
Ndio.
Sasa cha kushangaza, wiki la kwanza akawa yuko vizuri, na madaktari walikuwa wanaenda pale kuangalia, kwa sababu lazima daktari, lazima wanafunzi wako, mgonjwa wako lazima ufuatilie anaendeleaje.
Ndio.
Huwezi ukasema tu nimemtibu aende zake.
Aende.
Ni kama unakuta wenzetu wengi madaktari wanafanya hivyo, lakini lazima ufuatilie mgonjwa kuone anaendeleaje. Hata kupiga simu, mgonjwa asi unaendeleaje? Sasa madaktari wakashangaa kuja kuangalia mafanikio yake, maendeleo yake ni mazuri kuliko alipokuwa wodini kwa wiki ya kwanza. Wakazidi kuja kutazama kila baada, mpaka mwezi mzima alikuwa ameimprove mno.
Wakachambia hivi, labda natumia na dawa nyingine. Hapana, yani ni CD tu, anaweka muziki na mambo yanasonga.
Ni CD tu kula. Eh.
Kwa alikuwa anajipandikiza mawazo mazuri. Inaonekana alipokuwa wodini alikuwa anachanganya mawazo mabaya. Anapowaona wagonjwa wenzake wanapopoteza maisha pale wodini, anaona anajaa hofu. Akajitenga na hofu. Na baada ya kujitenga na hofu akapata uponyaji. Unaona matokeo ya mawazo mazuri.
Mawazo mazuri.
Lakini tumeona watu wengi ambao wanapewa ushauri. Kuna mama mmoja niliwahi kumuona pale Dodoma, yeye sehemu ya kushoto ya moyo imekufa. Imekufa kabisa. Na ndugu zake walikuwa wanampa moyo kwamba wanajaribu kumpa ushauri, usifanye kazi ngumu, lakini mkuta yeye yuko shambani, kabibi fulani hivi, kako shambani, kanapalilia. Yaani ukifika pale unajiuliza huyu moyo wake si umekufa mmoja na upande wa kwanza. Waliwahi kumpeleka Ujerumani wakati nilikuwa najaribu kuuliza hospitali moja kule Ujerumani, wakaangalia mpaka wale madaktari walishangaa sana.
Ndio.
Huyu mtu anawezaje kufanya kazi? Mmesema anafanya kazi. Inakuwaje huyu anafanya kazi wakati moyo wake umekufa? Madaktari kutoka hospitali ya jirani wakaja kushangaa muujiza. Ulikuwa ni muujiza kwao. Madaktari hawakufanya lolote, wakasema kwamba nendeni naye nyumbani mkamwache afanye kazi hivyo hivyo.
Ndio. Kile ambacho anakifanya.
Na mpaka wakati hata ugonjwa Uviko 19 alikuwa vizuri na aliwahi kupigwa shambulio hilo, lakini aliendelea vizuri.
Akaendelea vizuri.
Lakini yule alikuwa anafanya kazi, ukimwambia anaumwa hataki kuelezwa mambo hayo, anasema mimi ni mzima. Naona amejipandikiza mawazo, mimi mzima mzima.
Yeye mwenyewe.
Kuna watu wengine ambao wanajaa hofu. Namkumbuka daktari mmoja baada ya kupima katika hii safari ya pili alipima ili apate afya yake kwa undani ikoje, na alikuwa anasafiri kwenda ng'ambo. Wakamwambia bwana, inabidi upime vipimo hivi hapa. Moja wapo ni kupima maini. Sasa alipopima ini, kuna ini lake lilionekana lilikuwa na dosari, kulikuwa na kidoa cheusi. Yule mpimaji akamwambia kwamba si una kansa isiyotibika. Yule daktari ilimchukua mwezi mmoja akawa amefariki.
Oh.
Kimsingi hakuuawa na kansa, kwa sababu haikuwa kansa, kansa ile haikumshambulia, kilichomuua ni hofu. Lakini siku moja Dr. Chopra alikuwa anaangalia kwenye kabati la daktari yule, akaona kulikuwa na kipimo cha zamani sana, miaka 20 iliyopita. Kipimo kile kile alichopimwa juzi kinaonyesha kale kadoa kalikuwa kwa miaka 20 iliyopita. Lakini mpimaji wa miaka 20 iliyopita hakuweza kumwambia kwamba hili doa ni kansa, lakini mpimaji wa leo amemwambia doa ni kansa, akapata hofu tayari, na mwisho wa siku akapoteza maisha. Kwa hiyo unaona, unapoingiziwa mawazo inategemea mawazo mazuri. Mawazo mazuri ni yale ya furaha, kujiamini, kuona uwezekano, kuona siku hata kama siku imeteleza, lakini unaona mambo yako vizuri.
Yes, naona mambo yangu mazuri.
Una mguu mmoja, una kidonda ambacho hakiponi, lakini unaona nitapona.
Tapona.
Hayo nisema ni mawazo chanya. Na ukikuta wagonjwa namna hiyo pale wodini, ni kwamba wagonjwa wenye mtazamo huo huwa yani hawakai sana wodini. Daktari, wewe umeshapona, nenda. Yani wanatumia dawa za kawaida tu wanapona.
Uko vizuri.
Ukikuta watu ambao wana mawazo ya machungu, mawazo mabaya kuhusu wao, lakini kuhusu ulimwengu unaowazunguka, kuhusu watu wengine, hawa wanakawia sana kutoka wodini wakilazwa. Na dawa zao wanapotumia, dawa ni zenyewe lakini haziwatibu.
Hazitoi matokeo yale yaliyokusudiwa.
Hazitoi matokeo. Hazitoi matokeo. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na daktari wa counseling, kuwa na daktari wa kuwashauri. Ukimpata daktari wa kushauri pale wodini, unaona wagonjwa hao wanaanza kupona mapema. Kumbe mawazo yetu ndio maisha yetu.
Yes.
Tunapokuwa na mawazo ni lazima tuchague ni aina gani ya mawazo ambayo tuna nani ili tuweze kusonga mbele.
Gani?
Huwezi ukafika pale kama hujajiwekea mawazo ya kufika pale. Huwezi ukakatisha ukuta kama una mawazo ya kukatisha ukuta ili ufike ng'ambo inayofuata. Lakini kwa na mawazo kama yale unakwenda na unafanikiwa. Lakini pia tumetengeneza magonjwa sisi wenyewe. Na kumbuka kuna mama mmoja alikuwa na uvimbe mkubwa sana. Na daktari akawa amesema nitakufanyia operation kwa sababu uvimbe wako una kimsingi unahitaji operation. Sasa siku ile yule mgonjwa amewekwa nani kwenye operation table, anadungwa sindano, ugonjwa ukapotea, uvimbe ukapotea. Baada ya zile fahamu zimepotea, uvimbe nao ukawa umepotea. Daktari akufanya operation. Baadaye daktari anakuja kuangalia baada ya mgonjwa kuzinduka, dawa zimeshaisha, zile za nusu kaputi, na uvimbe nao umerudi tena. Daktari akamdunga tena sindano nyingine, Nusu kaputi, fahamu zikapotea na uvimbe ukapotea na wenyewe. Daktari akasema mimi sifanyi tena operation. Kwa hiyo akaanza kumfunga tule mama, akamfunga bandage, akaweka iodine solution pale kuonyesha kama kuna damu zimetokea. Alipozinduka yule mama, mama nimeshafanya operation. Wakati daktari kufanya operation. Kumfuatilia mgonjwa, kumbe kule nyumbani kwake alikuwa anaishi na mgonjwa mwenye uvimbe huo. Sasa kila siku alikuwa anajiuliza, hivi huyu mgonjwa wangu uvimbe wake ukihamia kwangu hapa, watu watakuwa wananisalimiaje?
Itakuwaje?
Na kazi zangu ambazo nimezoea kufanya kule zitafanyika? Kila siku mawazo hayo, mawazo hayo, mwisho ugonjwa umehamia pale.
Oh.
Kwa hiyo ubongo wako unaumba. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mawazo ni nishati, ni umeme. Sasa hivi ninapowaza hivi mawazo yangu yanasambaa kote. Yaani kama mtu anakuwa na mashine ya kuyanasa mawazo yangu, anaweza kaona huyu alikuwa anaongea nini. Nimeshatoka hapa studio, lakini ukija kesho nakuta mawazo yako hapa.
Mawazo yako hapo.
Na inawezekana siku za usoni kutakuwa na teknolojia ambayo watu walioishi miaka mingi una trace, kwa sababu mawazo ni nishati. Na science inatuambia kwamba nishati yoyote haifi, haiwezi ukaiumba. Energy cannot be created nor destroyed. Kwa hiyo maana nishati ipo. Ipo miaka fulani wataalamu watagundua namna kuvuna sauti ya Yesu Kristo, ya Mtume Muhammad, wakaivuna iko hewani hapa. Alafu kaanza kusikiza mafundisho yake original kabisa kwa kutumia mashine za kisasa. Nadhani miaka 20, miaka 10 ijayo.
Teknolojia inakuwa.
Teknolojia ni mawazo yetu.
Yes.
Kama tunajiwekea mawazo ya unyonge, tutaendelea kuwa wanyonge. Tukijiwekea mawazo ya kutamani kuvuna sauti za watu waliopita, tunavuna kesho, kesho kutwa, hata kesho, hata sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo uwezekano upo. Mawazo ni kila kitu. Katika wanyama ambao Mwenyezi Mungu aliwapendelea ni binadamu, aliwapa kitu cha pekee sana, mawazo. Wanyama hawana mawazo. Ukienda leo Serengeti, ulienda miaka 20 iliyopita ni ile ile. Wanyama hawafanyi, hawana mawazo ya kubadilisha. Wao wakishakula biashara imeisha.
Biashara imeisha.
Lakini binadamu anawaza itakuwaje? Mtu aliyekuja Dar es Salaam miaka 10 iliyopita leo anakija anapotea.
Akija yani anapotea kabisa.
Unatembea naye umeshikilia mkono.
Kabisa yani. Akianza kufika tu yani ile Mbezi Mbezi, anakuja Ubungo, anaona hapa wapi sasa? Akiona flyover zile yani ndo yani atachanganyikiwa.
Kwa sababu ni mawazo tu, nawaza kila siku. Kwa hiyo mawazo ndio na shape ulimwengu. Mwisho wa siku quantum physics inatuambia kwamba ulimwengu huu hauwezi kutokea bila mawazo yetu, na mawazo yetu ndio yanayotengeneza ulimwengu wetu. Kwa ina maana ulimwengu wetu huu ni mental construction, yani umetokana na mawazo yetu. Miaka 100 iliyopita dunia hii haikuwa hivi, lakini nani ameifanya hivyo? Watu waliokufa miaka 100 iliyopita, miaka 200 iliyopita, wakirudi hapa wanaona tofauti kabisa.
Kabisa.
Kwa nini? Hawakai wanyama, wanakaa binadamu.
Wenye mawazo.
Lakini Serengeti kama mtu alikufa miaka 100 iliyopita, akienda na iko vile vile, kuna wanyama kule. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kwamba binadamu amepewa mawazo, na mawazo haya ndio yanayomwangamiza binadamu, au mawazo haya ndiyo yanayomfanya aweze kuleta mabadiliko makubwa. Ukiyatumia mawazo, na kuna mahala fulani niandika kwenye mtandao kwamba mawazo yako ndio mtaji. Mtaji wa kufanikiwa, mtaji wa kupeleka kaburini. Kwa sababu kama kila siku unahofia, unajiona mnyonge. Tuliona wale watu ambao walipokuwa kwenye ile grip mitaona wanaigandamiza baada ya kutoka wodini, baada ya kuwa na mawazo ya udhaifu na unyonge, ilisoma kiwango cha chini cha nani cha kipimo cha nguvu ambacho walikuwa wana exert pale kwenye mashine ile.
Ya unyonge, unyonge.
Lakini tumeona wale watu walipoenda kule nani gym, walipotengeneza mawazo kwamba wao wana nguvu, wana uwezo, yani hawashindwi chochote.
Gym.
Tuliona mashine ile ilisoma kiwango cha juu cha kilogramu kila moja ambacho alikuwa amekiweka pale kwenye mashine. Kwa ina maana mawazo yetu ni mtaji. Mawazo sio kwenda kumuomba mjomba fedha kwamba naomba unipe mtaji. Mawazo yako ni mtaji tayari.
Mawazo yako ni mtaji tayari.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mtu akishakuwa katika umri ambao sasa anaweza kasimama labda miaka 15, hata ukiishi peke yako inawezekana. Cha msingi uwe na mawazo. Kwa hiyo watu wakitengenezewa picha kwamba mawazo yangu ndio kila kitu, pale mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Basi atafanikiwa.
Unaweza kukuta mtu mzima mkubwa bado anategemea urithi kutoka kwa babu au kwa mjomba, kwa nani, kwa baba, kwa wazazi. Yeye hawezi kufanya kazi. Mawazo yake ni ya kutegemea urithi, utegemezi.
Utegemezi.
Sasa huu ni utumwa. Hata ukipewa ile huwezi kunani, kwa sababu huna mawazo.
Pengine hata kuiendeleza ukashindwa kuiendeleza.
Una mawazo hasi. Mtu ambaye ni tegemezi, maana mawazo yake ukichukua ubongo pengine wauweka kwenye maabara ujue hivi huyu anawaza nini, utaona kwamba yule ana mawazo ya unyonge. Kwamba yeye mikono yake haina uwezo, miguu yake haina uwezo, mwili wake hauna uwezo, ubongo wake hauna uwezo.
Mwili wake hauna uwezo, haki ubongo wake hawezi.
Kwa hali anategemea asaidiwe. Sasa ukisaidiwa ni kwamba kile unachokipokea utakitumia kwa sababu ni mnyonge, hutakiendeleza, huna nguvu ya kuendeleza. Kama ungekuwa na uwezo wa kuendeleza basi usingewaza kutegemea. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mawazo ndio mtaji mkubwa.
Mawazo ndio mtaji. Sasa katika maisha ya kawaida pengine unaweza kuelekeza jinsi ambavyo watu wanaweza kunufaika na mawazo au kuathirika nayo. Ya namna gani katika maisha yetu haya ya kawaida mtu anaweza kunufaika na mawazo, lakini kadhalika na mawazo haya kumwathiri?
Kuna kitu kinaitwa brain training. Brain training ni kuiba mawazo ya watu. Ukiangalia nchi za Ulaya, nchi za Amerika wanaiba sana mawazo ya watu. Kuna daktari mmoja pale South Africa, ni mama mmoja alikuwa anasema kwamba madaktari walioko New York waliovunwa kutoka Afrika wako wengi zaidi kuliko wazawa. Kwa hiyo kuna mataifa ambayo yanajua mawazo ni muhimu sana. Kuna mtu amepanda ndege anakuja kutoka Ulaya kuja kuchukua mtu Tanzania kumpeleka kule kwa sababu anajua ana mawazo fulani. Sisi mawazo tunayatupa. Unaona kuna kijana fulani, huyu kijana ana mawazo mazuri sana, lakini tunamtupa mbali. Kuna kijana ametengeneza gari yuko hapa Tanzania, ana mawazo mazuri lakini hatuwezi kuna nini. Lakini wenzetu wakimwona wanachukua Develop mawazo au tupate concept kutoka kwake na mwisho wa siku tulete maendeleo.
na wanamuendeleza.
Kimsingi mawazo yana manufaa makubwa. Kama wenzetu wanafanya hicho kitu cha kupola rasilimali watu, na hasa wenye mawazo makubwa wanapola, wanaenda kufanya kuleta maendeleo katika dunia nyingine. Kuwaiba wataalamu, kuwaiba watu wenye brain kubwa, wenye mawazo makubwa, ukawaiba ni sawa sana kuiba almasi. Ni bora umechimba, tunakupa chimbo pale mwa adui, ukachukua almasi ukaenda nayo, ukawacha watu hawa. Kwa sababu watu hawa ndio wanaleta mabadiliko. Tumeona
rasilimali watu haina mbadala.
Haina mbadala. Kwa sababu rasilimali watu ni nani? Ni muhimu sana, ndio inayounda. Kwa hiyo ule mchango unaoona huo, mawazo yetu baadaye itakuwa ni madini muhimu sana. Tunachimba mpaka mbali huko kwenye nani, kwenye chini tunapata almasi, tunapata dhahabu, lakini zipo akili, yapo mawazo yajayo. Inawezekana miaka 50 ijayo tutaanza kuona baadhi ya mchanga tu ambao tunautumia saa hizi na ukanyaga kanyaga hapa nani Dar es Salaam na kwingine Mbeya, Shinyanga, wa juu tu ambao unapiga lipu ni madini pengine makubwa kuliko hata almasi na yatatumika. Lakini ubora wa mchanga huo unasababishwa na ubora wa mawazo yetu. Kwa kadri tunavyozidi kwenda, ubongo wa binadamu unazalisha mawazo bora kabisa. Na mawazo bora kama nilivyosema ni mtaji. Kwa hiyo tunanufaika nayo sana mawazo haya. Tusipoyatumia mawazo tutabaki kama Serengeti pale. Pale Serengeti pale wale wanyama watumii hawana mawazo yote. Na ndio maana maisha yao yako hivyo, wanajengewa tu labda sio lami. Hiyo lami iliyopita mle sio wamejenga tembo, hawajajenga, wamejenga watu.
Na wenye mawazo. Kwa hiyo tuendeleze hapa.
Tembo yeye amekaa tu pale anasubiri kuja kuangaliwa basi na kupigwa picha. Lakini mawazo ni muhimu. Mawazo ndio yaliyofanya leo tunaishi kwenye magorofa. Babu zetu miaka 1000 iliyopita, miaka 2000 iliyopita, ukija hapa Afrika ilikuwa ni mapori tu. Na ukimwona mtu yuko porini, hana nyumba, analala kwenye mapango. Mle wanaolala nyoka saizi walikuwa wanalala binadamu. Jiulize nyoka, mbona nyoka anaendelea kulala kwenye mapango mpaka saizi toka miaka mamilioni ya miaka? Binadamu walikuwa wanalala wote mle, lakini nyoka bado analala, binadamu ameshatoka kwa sana mawazo. Leo binadamu, nyoka kama angekuja kuchungulia binadamu anavyolala, analala kwenye magorofa. Anashangaa nyoka kwamba huyu mbona tulikuwa tunalala naye kwenye pango, leo analala kwenye gorofa. Huyu mtu alikuwa anatembea kwa miguu, ananikimbiza, leo anatembea na ndege.
Au yuko hewani.
Hawa viumbe ni wa ajabu. Yaani nyoka anasimulia kwamba nyoka, akili ya nyoka kama itakuwa sahihi kwamba hawa binadamu sio wa kawaida. Tulikuwa tunaishi pamoja lakini wako mbali. Ni kwa sababu ya mawazo. Mawazo yetu tunavyowaza yanazalisha. Nilitamka kwamba mawazo ni umeme. Tuliyaona kwenye ile mashine EEG, electroencephalogram machine, jinsi ambayo unapowaza yanaashiria, yanaonyesha mawimbi kwenye kompyuta zetu kuonyesha kwamba mawazo ni umeme. Kwa hiyo mawazo unapoyaelekeza kwenye kitu kizuri, kile kitu kizuri kinasogezwa.
Mwisho wa siku nakipata. Mawazo unapoelekeza kwenye kitu kibaya, kile kitu kibaya kinavutwa, mwisho kinakuja. Unaanza kulalamika, jamani, mimi nimelaaniwa. Umelaaniwa, umejilaani. Umejilaani wenyewe kwa sababu ya mawazo uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mawazo yetu yanaweza katutibu magonjwa mbalimbali. Mawazo yetu yanaweza kawa dawa. Daktari mmoja, daktari bingwa katika nchi fulani, aliwahi kupewa tuzo na Rais Roosevelt wa Marekani. Aliwahi kusema kwamba duka kubwa kabisa la madawa katika uso huu wa dunia limo ndani ya mwili wa binadamu. Na alikuwa anamaanisha yale mawazo ndio duka kubwa la madawa. Kuna mtu mahali fulani anasema alikuwa ni mgonjwa mno, lakini alipobadilisha mawazo akaanza kufikiri kwamba mimi nitaishi, tayari leo anaishi. Kuna mtu mahali fulani alikuwa anawaza kwamba kwa sababu nimeugua kwisha habari, alafu ameambiwa kwamba ugonjwa wako unafanana na wa marehemu, tayari pale anaona kwamba nimeshakwisha tayari.
Kuisha habari. Yale yale.
Anakuwa na majibu, anakuwa na majibu kwamba nimekufa. Sasa ukiwa na majibu haya tayari unakwenda kaburini. Kwa hiyo kumbe mawazo ni muhimu na mawazo ndio mtaji. Na
Haya, mawazo ni muhimu, mawazo ni mtaji. Hivi kuna mtu ambaye tunaweza tukasema daktari ni binadamu, sasa kazaliwa na utashi wake na kila kitu, alafu anakwambia mimi sina mawazo, mimi si wazi. Wapo watu wa namna hiyo?
hata kichaa wanawaza. Ndio maana kichaa anaweza katoka hapa kwenda mahala fulani, ina maana anawaza. Kuna sehemu fulani ya ubongo wa kichaa haifanyi kazi katika maisha ya kawaida kuleta matokeo nani, lakini kwa sehemu nyingine inafanya kazi kabisa vizuri. Unajua ubongo una sehemu milioni na sehemu milioni ya sehemu, na kila sehemu ya ubongo sio kwamba imeathirika. Kuna mtu unaweza kukuta amepoteza kumbukumbu, lakini kuna vitu fulani anavijua, ukimpa anafanya vizuri kabisa. Ina maana kuna eneo fulani la ubongo lina tatizo, lakini lingine linafanya kazi.
Liko vizuri, liko vizuri.
Kwa hiyo wale nao wana mawazo. Ndio maana wako hapo. Leo anaweza kama ukashangaa, hii huyu kichaa nilikuwa namuona Mnazi Mmoja, sasa amehamia tena nani Tabata. Unaona? Au amehamia Mbeya. Ameona, amewaza kwamba hapa amechekecha akilini mwake, akasema okay, ngoja niondoke niende mahala fulani.
Niende sehemu nyingine,
Ukimsemesha anaona, anaweza kaelewa umemkaripia, umemsemea vizuri, umempa chakula, anawaza. Kwa hiyo ndio maana anaweza kashifti, na ndio maana anavaa hata kama ni nguo chafu amevaa.
lakini amevaa.
Kuna wengine sasa unaweza kukuta sehemu yao ya kufanya mchakato, kufanya maamuzi na kuwa imeathirika, kimsingi nao wanawaza. Ukiwaweka kwenye kile mashine, electroencephalogram machine inaanza kusoma, japo inaweza kuwa ni mawimbi ya kawaida sana, lakini inaashiria kuliko mnyama.
Sheria.
Mnyama yeye ukiweka mashine ile huoni chochote.
Haimaanishi chochote.
Huoni chochote. Unaona kabisa kichaa yule ana kitu fulani. Na ndio maana kichaa unaweza kukuta anazalisha mawazo chanya. Sijawahi kuona wakati wa mlipuko wa kipindupindu vichaa wako hospitalini wanatibiwa. Sijawahi kuona kichaa yuko kwa daktari, samahani daktari na malaria, mbu amenishambulia. Wakati yule yule ndiye analala kwenye jalala ambalo lina mbu wengi, yule yule anakula chakula cha jalalani ambacho kinasababisha kuharisha na harishi vile vile.
Yeah. Harishi.
Yule yule anaokota matunda yameoza na anakula na mwendo naendelea kama kawaida. Ina maana mawazo yake yako chanya kwenye kila anachokula, kwamba chakula hiki kitatibu njaa yangu, na hakina madhara. Unaona? Kwa hiyo anatuzidi upande huo pia.
Yeah, kwa kweli anatuzidi. Kwa sababu pengine wewe utakula kitu au utakunywa maji haya utaanza kutafakari mambo mengi, hivi maji yamechemshwa, haya maji hivi, haya maji vile, unajikuta kweli unapata hilo tatizo.
Ukimwambia kuna watu wengine ukiwapa maji anasema nina allergy na maji ya kisimani. Akinywa maji ya kawaida allergy haipo. Akinywa maji ya nani ya kisimani unaona kweli anaanza yani mwili yani unawasha vibaya sana. Lakini ukimpa maji ya kisimani yale ukamdanganya kwamba haya ni maji ya kawaida ya nani ya dukani kunywa, anakunywa hawashwi.
Kwa maana yake ni mawazo.
Ni mawazo. Yaani amejitengenezea mfumo fulani kwamba kitu fulani kitaniletea matatizo. Kwa hiyo ina maana ubongo, kuna sehemu ya ubongo inaitwa central governor ambayo yenyewe huwa inasubiri kwamba una hofu kiasi gani, una ujasiri kiasi gani. Ukisema nina hofu, basi inaalika sehemu ambazo zinaweza kukufanya uugue.
Okay.
Wamekwambia maji haya ni ya sio ya kisimani, wakati ni ya kisimani.
Ni kisima.
Wamesema ni ya kununua, kunywa. Hai, huwezi kuugua. Kwa Central Governor inaagiza, hiki ni kituo kikuu cha kugawa nishati, inaagiza kwamba Inatuliza viungo vinavyosababisha kinga ishuke, kwamba amekunywa maji salama.
Kinga ishuke, magonjwa yaje.
Kwa hiyo unaona na mwili unakuwa salama.
Okay.
Naam.
Kwa kumbe wakati mwingine sisi tu wenyewe vile ambavyo tunatengeneza mawazo yetu, hofu zetu. Maana kuna neno waga wanasemaga mtaani mtaani kwa hofu yako ndio maradhi yako.
Ndio. Naam.
Yaani kile kitu ambacho unakihofia utakuta tatizo kweli linatokea pale pale kwa sababu una hofu ya hicho kitu.
Ya, ukiangalia hata Wakristo kuna sehemu na hii Biblia nadhani kitabu cha Mithali anasema kwamba linda sana moyo wako. Maana ndio chemichemi ya uzima wako. Moyo wako ndio mawazo. The only thing, moyo wako ndio kwenye kiini cha mawazo.
Ndio kiini.
Moyo ni tunasema ni kwenye akili ya kina. Ni ile subconscious mind. Ndio inayochakata, unapoiwekea mawazo hayo inaharibu. Unapojisikia una hatia, mwisho wa siku unashindwa kufanya. Hatia, kujisikia mwenye hatia ni mawazo machungu, ni mawazo hasi. Naposema mawazo machungu, maana mawazo hasi.
Ndio.
Unapojisikia una amani, una furaha, unaweza, unaona kabisa mimi hawa wote na wamudu, basi unajisikia vizuri.
Inakuwa hivyo kweli.
Tena unakuwa unashangaa, mtu mbona ananenepa sana huyu? Wakati kwanza anashinda jala. Kumbe mawazo tu kwamba ana furaha.
Mawazo tu.
Kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia kwamba kuna mlinzi mmoja mahala fulani. Yule mlinzi ukienda nyumbani kwake akilala, wakilala pale nyumbani, ukiwa nje mnamuona. Nyumba moja ajabu sana. Yaani unamuona, lakini yeye ana furaha, ni ana kitambi.
Yeah.
Anafanya kazi ya kulinda mahala fulani, anakesha kule na mshahara wake mara wanamnyima, yani anaishi maisha ya shida, lakini yeye ana furaha. Lakini angekuwa mtu mwingine tayari angekuwa ameshakonda kwa ajili tu ya nyumba anayolala ile.
Ingekuwa shakonda.
Kwamba hivi watu wananifikiriaje? Yeye hana mawazo, sio kichaa yule, yuko vizuri. Sio kichaa. Lakini kuna watu wengine akikaa kwa nyumba ile anasema, ah, hivi ndugu zangu watasemaje? Na anakualika ukimwambia bwana karibu nyumbani, akukaribisha nyumbani unaenda vizuri. Kuna watu wanaogopa kukaribisha watu nyumbani. Mpaka nijenge ile nyumba yangu ikamilike.
Mpaka nijenge nifanye hivi.
Kwa sababu wakija hapo wataanza kunicheka. Sasa hayo ni mawazo, mwisho wa siku nakupelekea maradhi.
Yeah.
Uwe positive, uwe chanya. Weka mawazo chanya. Ulimwengu wako uko free.
Yes.
Ni wewe tu umejikaza mno. Ulimwengu uko free.
Jilegeze, sijikaze, nijiachie.
Jiachie.
Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivyo Dokta. Na nafikiri hiyo ndio teka ambayo hata mtazamaji wetu anapaswa kuichukua hiyo.
Naam, naam.
Umejikaza sana, umejiachie. Ulimwengu uko yani flexible, free, yani hivyo.
Uko free. Ndio maana unapeleka mkono, yani hakuna ugumu wote.
Yani hakuna ugumu.
Ingekuwa ni jiwe hili, lakini lakini free.
Yani tusingefanya hata hivi lakini ulimwengu uko hivi yani.
Yeah. Yani inatakiwa kutoka nje iwe ndani vile vile hivi, yani iwe laini, yani kila kitu kiko free.
Flexible, uko free. Yes. Jiachie, usijikaze.
Jiachie. Usijikaze.
Na pia watch out kile ambacho unakiwaza, unawaza nini, unatengeneza kile ambacho unakiwaza, kile ambacho unahofu nacho unakitengeneza. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo. Na mtazamaji, nikusihi kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia kipindi hiki. Utaandika maisha_clinic ni katika upande wa Instagram, lakini katika peji yangu binafsi utaandika Anie Nyoni, Facebook Aneti Nyoni. Kadhalika pia katika YouTube ya Tumaini Media utaandika Tumaini_TV, utaweza kuona vipindi mbalimbali na kipindi cha Maisha Clinic kikiwemo. Lakini pia daktari naye pia Dr. Nkwabi Sabasaba anapatikana katika mitandao hiyo ya kijamii.
Na mtazamaji akiangalia pale, nenda YouTube, nenda YouTube unaweza kunipata, lakini ukienda kwenye Google andika Dr.
Ndio.
Nkwabi Sabasaba na kuongoza kwenda mahala mbalimbali. Na atayapata pale.
Na masomo yako kadha wa kadha ataendelea kuyapata huko, lakini pia kwa maoni, pia kwa ushauri, kama unataka ushauri wa hapa na pale tunahitaji ushauri nasihi.
Na ushauri na si.
Ushauri nasihi.
Ya.
Bado pia utaupata kutoka kwake. Lakini kupitia nambari ambayo unaiona hapo chini, tuma maoni yako kama una swali pia, tunaheshimu, tunasoma. Tambua kwamba jumbe zote tunaziona zinatufikia. Hiyo nambari si kwa ajili ya kupiga, ni kwa ajili tu ya kutuma ujumbe. Ujumbe ambao utatuambia labda pengine kama tuko pamoja, ujumbe ambao utatuma maswali yako kama una maswali, ujumbe ambao pengine labda utatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Mpaka wakati mwingine, nikukumbushe siku hii ya leo ni kwa Dr. Nkwabi Sabasaba, mtaalamu wa saikolojia ya binadamu, na kubwa ambalo tulizungumza siku hii ya leo ni kuhusiana na namna ambavyo mawazo yako yanaweza kufanyika kuwa halisia. Namna gani kile ambacho unakiwaza kinaweza kuwa halisia katika maisha yako. Mimi ni Anet Nyoni pamoja na Dr. Nkwabi Sabasaba hapa mpaka mara nyingine, ni kuage kwa heri kwa sasa.